Umma umetahadharishwa dhidi ya kununua rangi ambazo hazijafikia viwango vilivyowekwa na serikali na ambazo zinaweza kusababisha madhara ya sumu ya risasi au lead. Akizungumza jijini Nairobi wakati wa maadhimisho ya wiki ya kuzuia madhara ya sumu ya risasi, katibu katika idara ya afya ya umma Mary Muthoni alisema kituo cha kushughulikia haki kwa mazingira na maendeleo CEJAD alisema kwamba rangi zilizotengenezwa humu nchini katika miaka ya 2013 na 2019 na 2021 zilikuwa na kiwango kikubwa cha risasi. Muthoni aliongeza kuwa athari zinazotokana na sumu ya risasi ni kama vile matatizo ya kiakili kwa watoto na utasa au mimba kuharibika miongoni mwa wanawake wajawazito. Alitoa wito kwa uchunguzi wa mapema ili kubaini viwango vya sumu ya risasi katika damu.
Kenya government, in response to these issues, I know, has gazetted standards of lead levels at 90 parts per million, that is in 2017, and banning the use of leaded petrol in Kenya. Yesterday we started this conversation.
A total of 21 brands were represented in the samples that were collected. All the paints were manufactured in Kenya. Just to give a snapshot of this problem, even though the study was done a few years ago, out of the 21 brands, 19 had 90% of paint brands and had, this was 90% of the paint brands and had at least one paint color with high levels of lead that exceeded the 90 parts per million.
To support a post-market survey, which will assess lead levels in paints available in the Kenyan market. The result of this survey will guide policy enforcement, help identify non-compliant products, and drive future advocacy campaigns.